Guys, mambo ni vipi and how is your weekend? Jumamosi yako imekaje kaje hapo mtaani mwako? And welcome to your favorite show. We call it The Red Cup Show from Adventure247 TV, and we are on Instagram, we on Facebook and Twitter pia unatupata kama Adventure247 TV, lakini ukipita YouTube tupo kama Adventure247 Media. So fanya kama unatufollow kwenye social media za kwetu, then unapita YouTube, una subscribe our YouTube channel, unakuwa umetisha sana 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 sana. And it's your girl Chika, and she's on Instagram as Chika_14. So tunaenda tukalipe bili ama tukawasikilize wale watu wetu wa nguvu sana ambao kila Jumamosi wanatupa shavu la kuwa hapa. Hapa nazungumzia Abantu Spices, then we'll be right back. Justin Bieber ameweka wazi kwamba anatamani kuwa na mtoto sasa, na moja kati ya malengo yake ya mwaka 2021 ni kuwa na mtoto na kufocus zaidi kwenye familia. Na haya JB aliyasema wakati anafanya mahojiano na The Prime Video ambao ni wanatengeneza makala iliyokuwa inakwenda kwa jina la Justin Bieber Our World, na alikuwa na mke wake, akaweka wazi kwamba like ana mpango wa kupata mtoto, anatamani mwaka 2021 uwe mwaka ambao atafocus kwenye familia yake na kufanya vitu ambavyo vinahusiana zaidi na familia yake. Na alisema kwamba nia yangu kwa mwaka 2021 ni kuendelea kuweka malengo ya kufurahi wakati nikifanyia kazi na kuipa kipaumbele familia yangu ndio jambo la msingi, na natumaini kwamba tutajaribu kupata mtoto. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba Hailey ndiye mtu ambaye mpaka sasa hivi hayuko tayari kupata mtoto. Na ikumbuke mwaka 2018 Hailey alishawahi kufanya interview kwenye moja kati ya majukwaa ya fashion na kusema kwamba anapenda sana watoto, lakini issue ya kupata mtoto kwa sasa hivi bado, yani bado sana, itachukua muda kidogo yeye kuja kuwa na mtoto. So inaonekana wazi kwamba yeye hayuko tayari sana kupata mtoto. Na Justin alivyosema hivyo kwamba ana mpango wa kupata mtoto, Hailey Bieber yeye aliona kama kushtuka fulani hivi, like what? Really? Oh, okay, maybe. Let's just wait and see. Like hakuwa tayari sana kwamba ataona sasa, yani watafanya ama wataangalia kama kutakuwa na uwezekano huo. Na Justin Bieber pia alivyoulizwa kwamba ana mpango wa kuja kuwa na watoto wangapi, alichokisema ni kwamba haya ni maamuzi ya Hailey ambaye ni mke wake. Na kwa sababu gani ni maamuzi ya mke wake? Ni kwa sababu ni mwili wake, alisema it's her body, so ana maamuzi nayo. Lakini pia amesema kwamba issue ya kupata mtoto hawezi kumpressure mke wake kwa sababu Hailey Bieber bado hayuko tayari kupata mtoto. Kuna malengo yake mengi sana ambayo anahitaji kuyatimiza apart from kupata mtoto, ila siku akiwa tayari kupata mtoto watapata mtoto. Lakini Justin Bieber na mpenzi wake wanaonekana ni watu ambao wanaenjoy sana maisha, na mara nyingi sana Hailey Bieber ameshaweka wazi kwamba anaenjoy maisha na mpenzi wake, I mean mume wake sasa huyo Justin Bieber, na wanakula sana bata nini, they are very happy, na ikifika muda wa kupata mtoto watapata, ila kwa sasa hivi she's focusing on issue zake mwenyewe, ndoto zake. Na ikumbuke pia yule dada ni mwanamitindo, so anahitajika ku maintain body kiasi fulani na nini, so it's a good thing. Nafikiri ni kitu cha kuiga. Getting a baby sio issue za ndugu, sio issue za watu marafiki kuamua. It's the issue of you too, na sio issue ya mwanaume pia. You have to give her a chance. Kama tayari yuko tayari kupata mtoto ndo mnapata, kama hayuko tayari you just listen to her, kwa sababu at the end of the day JB kashasema kwamba it's her body. So that's the story about Justin Bieber.
Do you have an intention for 2021?
12. My intention for 2021. My intention for 2021 is to continue to set goals and have fun while doing them. Make sure I put my family first. And hopefully we squish out a nugget.
In 2021?
The end of 2021, we start trying.
I don't know about Okay, maybe. We shall see.
It's up to you, babes.
Tarehe 12 Oktoba ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya rapa kutokea huko nchini Marekani, namzungumzia Cardi B ambaye ni mke wa mtu mzima Offset, na juzi kati tu alikuwa amejifungua mtoto wa kiume baada ya na kutimiza idadi ya watoto wawili, yani namzungumzia yule mwanaye wa kwanza wa kike na huyu sasa wa kiume wa pili ambaye amejifungua juzi kati. Sasa kwenye birthday yake mume wake alimzawadia bonge moja la nyumba, ishu ambayo Cardi B mwenyewe ameadmit kwamba alikuwa anatamani sana hiyo nyumba bwana. Iko huko ambako amezaliwa ama sehemu ambayo amezaliwa Cardi B, ambayo ni Jamhuri ya Dominica, ambapo ndo asili ya swa ya Cardi B, na lina jumla ya vyumba 6 vya kulala, mabafu 7, studio ya muziki, ina swimming pool kwenye juu kabisa, kwa sababu ni ghorofa juu kabisa kule kuna swimming pool na imezungukwa na palm trees, ile ndo zimeizunguka nyumba ya Cardi B. By the way, amefurahi sana, ameonyesha kufurahishwa sana.
I'm really sick. You know what? Something, guys? I'm sick. I said I had a headache. I took two shots.
Nafikiri Agasti 8 mwanadada Jesy Nelson ambaye alikuwa kwenye kundi la Little Mix kwa takriban miaka 10, nafikiri alikuwa kwenye kundi la Little Mix, kundi la muziki lile la wale wadada wanne ambao wanaitwa Little Mix. Nafikiri hapo katikati mlisikia kwamba alijitoa kwenye lile kundi na kuamua kuwa solo artist. Maneno yalikuwa mengi mengi sana, nini this this, alafu yeye mwenyewe alikuwa kimya for a while, so maneno yakawa mengi. Sasa juzi fikiri Agasti 8 ameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Boys. Hii ngoma ameshirikisha mwanadada Nicki Minaj, rapper huyu baddest rapper Barbie, na ngoma ni kali sana sana, na uzuri ni kwamba ngoma imepokelewa vizuri sana sana sana. Watu wamesifia the way alivyofanya, watu wamesifia uwezo wake, wamependa everything ambacho kimefanyika mule ndani, isipokuwa video imeleta utata sana kwa sababu unaambiwa amefanya kitu kinachoitwa blackfishing, na blackfishing ni kitendo cha mtu ambaye hana asili ya ublack kujished ama kujiweka ki black black, afu anafanya hivyo. Yani mfano wewe ni mweupe kabisa nini, lakini kuna namna unajiwekea shadow fulani hivi unakuwa black, unavaa black ama unavaa kiutamaduni wa kiblack na ishi kama hiyo. Sasa ubaya umekuja kwa Jesy Nelson kwa sababu amevaa vile, amejiwekea ile blackish ama ametaka kuonekana kama mtu mweusi, lakini akavaa mavazi ambayo hayajaendana kabisa na culture ya ki Uafrika ama ki black. Issue imekuwa kubwa sana, amesemwa sana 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 sana. Sasa juzi kati ikabidi waingie live. Nafikiri ilikuwa ni tarehe 11 akaingia live na Nicki Minaj, wakawa na wachamba sana watu wanaomsema na issue kama hizo. Nicki Minaj akawa amemtia moyo kwamba like, acha waongee, hata mimi nilivyoingia kwenye rap, nilivyoingia kwenye game walinisema sana, oh mara hivi mara vile, lakini I didn't care what I did, nilifanya kazi yangu na wakaja kuelewa tu. So akawa anamshauri tu kwamba you just have to focus on your music, achana nao haters. I mean, Nicki Minaj alitoa mapovu sana, aliwasema sana watu wanaomsema. Na by the way watu wanadai kwamba walioileta hiyo scandal ama issue ya huyu Jesy Nelson kufanya blackfishing, yani kama wanavyodai ni lile kundi lake la nyuma la Little Mix, kwa sababu wale walitoa ngoma imepita miezi kadhaa nafikiri, lakini haijafika hata ukubwa ambao nyimbo ya Jesy Nelson na Nicki Minaj imefikia kwa sasa hivi. So unaambiwa ni kama hate zinasambazwa na nini, japo ni ukweli kile kitu ambacho amekifanya Jesy Nelson kimeonekana kutokuwapendeza ma black wengi kutokana na alivyovaa, alivyoact kule ndani, nini nini, maswali yamekuwa mengi. Wimbo unaitwa Boys, alafu I mean Bad Boys, yani mistari ni anaelezea bad boys, the way wanavyopenda wanaume ambao ni bad boys na nini, alafu walotumika mule ndani ni wanaume ma black, so akawa wanauliza like kwa ma bad boys ni ma black guy whatever, wakawa wanaongea ongea vitu vingi sana. Ni wimbo ni mzuri, wameusifia, lakini issue imekuja kwa Jesy, kitendo chake cha kufanya blackfishing. Na ikumbukwe blackfishing washafanya watu wengi sana, hata Kim mwenyewe, Kim Kardashian, hata Kylie Jenner alishawahi kufanya, lakini ina depends na vile ambavyo wanafanya alafu wanaiportray kwa jamii, kwa sababu kilichowakera watu wengi ma black ni the way alivyovaa kwenye ule wimbo, character alizokuwa ana play kwenye ule wimbo wakati amefanya ile blackfishing. So haikupendeza watu wengi na ndio sababu amekuwa akizungumziwa sana na imeonekana kumkera sana sana, ndio maana mpaka Nicki Minaj akaamua kuingilia hilo swala, japo mashabiki wengi wa Nicki Minaj wamemjia juu Nicki na kumwambia hakutakiwa kuingilia kabisa hilo swala, kwa sababu ni kama anajishusha brandi kwa kuingilia ugomvi ambao pengine haumuhusu. Mimi nafikiri kwa leo nawaachia hapo tu, till next week tutakuwa na mambo mengine mazuri mazuri sana sana sana. And my name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14 and this is Adventure 247 TV. Tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter kama Adventure 247 TV. So guys, please follow us on our social media pages, lakini pia tupo YouTube kama Adventure 247 Media. Please guys, just subscribe our YouTube channel, turn on notification, then unakuwa umetisha sana. And don't forget to use Abantu Spices kwa ubora wa ladha ya chakula chako. So this is for your betterment, right? Okay, so till next time and bye bye.